Ikiwa ni mwaka mmoja na siku moja kupita tangu radi iue watoto 6 na kujeruhi wengine 23 wa shule ya EMACO wilayani Geita. Tukio kama hilo limetokea katika shule ya msingi Ihumilo katika kijiji cha Nkome na kujeruhi watoto 39.
Wakati wa saa nadhani saa 2 kuelekea saa 3 kulikuwa kuna tulipokea gari ya dharura kutoka kwenye zahanati ya karibu, zahanati ya Nkome, ikiwa imebeba wanafunzi wa shule ya msingi takribani 23, ikisemekana kwamba walikuwa wamepata ajali ya kupigwa na radi. Tulivyokuwa tumewaasesi, wengi wao walikuwa katika hali ya kawaida tu. Kwa hiyo wengi baada ya kufanya initial examination tuliweza kuwaruhusu kurudi nyumbani, lakini tukabaki na wawili, japo baadaye aliongezeka mwingine, jumla watatu ambao tulihitaji kukaa nao kuendelea kuangalia jinsi wanavyoendelea. Kikubwa walikuwa wamepata mshtuko.
Ni majira ya asubuhi watoto wakiwa darasani huku mvua kubwa ikiwa inanyesha, ndipo radi ikapiga na kujeruhi watoto 39 wa darasa la 4 katika shule hiyo, ambapo 15 walipatiwa matibabu zahanati ya kijiji cha Nkome na 24 walikimbizwa katika hospitali ya wilaya na kuendelea kupatiwa matibabu. Watoto hao walipatiwa matibabu ambapo 21 waliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani kwao na watoto watatu walisalia hospitalini hapo chini ya uangalizi wa daktari kutokana na hali zao zilizokuwa bado hazijatengamaa.
Tulikuwa darasani tukashtukia radi inapiga, tukazimia, mimi nikapoteza fahamu.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 4.
Darasani mlikuwa wangapi?
Siwezi kuelewa. Ihumilo.
Umeumia wapi na wapi? Umeumia wapi na wapi?
Niliumia kifua na huku mgongoni na kichwa.
Tulikuwa darasani, bahati mbaya radi ikapiga, kaumia kifua na pamoja na mkono. Tani tulikuwa darasani, mwalimu hayupo, ndio tukaletwa hapa Nzera kwa ajili ya matibabu.
Hali yako kwa sasa hivi ikoje?
Naendelea vizuri.
Baada ya kupatiwa matibabu hali zao zinaendelea vizuri, ambapo mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema ipo haja ya serikali kuangalia teknolojia ya kuzuia hatari za radi hasa katika taasisi za serikali.
Nilipata taarifa saa 1 asubuhi leo hii kwamba ilipiga radi mbaya katika shule mojawapo ya msingi maeneo haya ya Nzera katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Jambo jema ni kwamba watumishi wa afya waliweza kufanya kazi ya haraka kwa zahanati iliyoko karibu kule na hapa. Kwa hiyo zilitumwa ambulance kwenda kuwaleta watoto hapa, zaidi ya watoto 24. Watatu hali yao ilikuwa ni mbaya, lakini kazi kubwa imefanywa na wahudumu wa afya. Nimeenda nimewatembelea, hali zao zinaanza kubadilika, zinaenda kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hali otherwise hali haikuwa nzuri, watoto 34, na ni majira ya mvua na radi inapiga wakati wote. Ukiwa barabarani radi inakufuata, ukiwa kwenye jengo lenye umeme radi inapiga, hakuna umeme radi inapiga. Japokuwa kuna teknolojia ambazo ni kubwa zinahitaji kuangaliwa namna ya kujikinga na radi katika majengo yetu ya serikali. Tutaendelea kulifanyia kazi kufikiria katika hali hiyo, ila kwa ujumla tukio hilo lilitokea leo na watoto wako wanaendelea vizuri sana. Wako hapa ni watoto wa darasa la 4 ambao nimehojiana nao.
Rose Mweko, Geita.